Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Watumishi wa Mungu, niwatie moyo. Hapa tulipo tuko wengi sana. Tuko wengi sana. Kuna shirika ziko na watu kama hivi, ndio ushirika huo. Haleluya. Kwa hiyo hapa tulipo tuko wengi sana. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaanza kuingiza neno fulani, hayo maswali mwachie Mungu. Hivyo viulizo mwachie Mungu. Majibu utakosa, utajiba majibu ya kwako yatakusumbua. Mwachie Bwana ashughulike na kila kitu. Haleluya. Usije ukaanza maswali, maswali yatakusumbua. Angalia wewe jinsi ulivyoshinda vita. Kufika hapa ni ushindi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo hii, jioni ya leo, tunatofautisha kidogo na ile asubuhi. Ile asubuhi itaendelea pale tulipoishia ndipo tutakapoanza kesho. Ili tusije tukawacha wengine njiani. Kwa wewe uliyekuja hapa upate kitu cha kwako ambacho sasa ni faida ya kuja muda huu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hii roho inaweza pia ikaingia kutokana na watu waliotangulia mahali hapo, wenda wakawa wamekosa, ama wenda walitoa sadaka, au wenda wametenda dhambi, au wenda walifanya vitu ambavyo kwa Mungu havipendezi. Kuna hali fulani kaingia mahali hapo, Mungu akapasahau. Mahali hapo Mungu akipasahau, nikwambie, hata ungeenda ungefungua duka linakufa. Hata ungeenda ungelima, ungemwagilia vizuri, mavuno yanagoma. Hata ungepambana kwa namna yoyote, miujiza inagoma. Kwa sababu mahali hapo pana hali inaitwa ukiwa. Mahali palipo na ukiwa kuna kitu kinaitwa laana, kuna kitu kinaitwa mikosi utakutana nacho. Yaani wewe utakuwa hata ungependeza, unapita kwa watu wanasema hajapendeza. Mtu ambaye ametoka mahali palipo na utere wa baraka ambapo pameondolewa huo ukiwa, hata angevaa nguo za shilingi 2000, wewe uliyevaa 100,000 nakwambia huonekani. Kwa sababu umetoka mahali palipo na ukiwa. Unakunywa maji ya ukiwa, unaoga maji ya ukiwa, unalala mahali palipo na ukiwa. Ukitoka ukienda mahali pengine popote unakuta hautakiwi wala unaonekana hufai. Nini? Hali ya ukiwa. Kwa tutaomba kuondoa hiyo roho ya ukiwa, lakini zaidi ya yote hiyo hali inatoka kwa toba. Haleluya. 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 Roho ya ukiwa ikivamia mahali, yani hata mahali hapo roho ya ukiwa ikivamia, ukiwa ukivamia mahali hapo, wanaishi bundi, paka, mbweha, mbwa, kelele kwa wingi sana, night nini, kila kitu. Yani mahali hapo pamevamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo hali ikivamia roho ya ukiwa, mahali pamevamiwa na roho ya ukiwa, ukivamia ni hatari sana. Na hiyo roho inakujaje? Ni kwa ajili ya maovu. Nisome tu Ezekiel 15:8. Ezekiel 15:8. Ezekiel 15:8. Nataka tuombee hiyo kwanza, afu ndipo twende mahali pengine tufanye pia napo maombi, kisha tutakuwa tunaondoka. Haleluya. Ezekiel 15:8. Biblia inasema hivi, 15 mstari wa 8. Anasema hivi, nami nitaifanya nchi kuwa ukiwa kwa sababu wamekosa, asema Bwana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaona si ni kwa sababu wamekosa. Kwa nini? Na maana kama unaona kuna hiyo hali unakutana naye kwa sababu ya makosa. Makosa yawe yako ama yawe ya watu waliotangulia, ni kwa sababu ya makosa. Haleluya. Nikusomea kitabu kingine ili nikufafanulie kidogo ili upate kunielewa. Yeremia 44 mstari wa 22. Hata Bwana asiweze kuvumilia tena kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya machukizo mlioyafanya. Kwa sababu hiyo nchi yenu imekuwa ukiwa na ajabu na laana, isikaliwe na mtu kama ilivyo leo hii. Haleluya. Nataka nikufafanulie vizuri eneo hilo. Eneo kama kuna watu ambao walifanya jambo fulani ambalo ni la kiroho, ambalo linasimamia huo mji, mtabaki mnaishi kutokana na wale waliolisimamisha lile neno mahali hapo. Madamu walifanya kwa uaminifu kwa miungu yao, kwa Mungu wao. Na nilikwambia mtu yeyote unayemuona duniani ana Mungu wake. Wewe una Mungu huyu unayemkuta hapa, Ambao unajua natoa sadaka hapa, unajua mahali hapa nikikosa majibu nakuja hapa, lakini naye unamuona huko mtu yeyote anayefanya shughuli yoyote ana Mungu wake. Haleluya. Lakini sasa kuna watu wengine wamezaliwa katikati ya miungu ambao watu hao wanaabudu Mungu mwingine, na kwa kuwa wanaabudu Mungu mwingine wanasimamisha agano lingine liendeshe mahali hapo. Sasa ikiwa wamekosa, kama neno la Mungu linasema Mungu anachukia watu wanaoabudu miungu, wanaoabudu vitu vingine, na mahali hapo ndipo ulipozaliwa wewe, na mahali hapo palipochukiwa ndipo ulipojenga wewe, na mahali hapo panapochukiwa na Mungu kwa sababu ya uovu wa mahali hapo ndipo ulipenda kufungua duka wewe, na mahali hapo hapo ambapo unachukiwa na Mungu ndipo ulipoenda kufunganisha ndoa yako wewe. Mahali hapo hapo ndipo ulipopeleka mtoto wako shule, unategemea faulu. Mahali hapo hapo ndipo unapoishi na mume wako, mahali palipo na ukiwa pamevamiwa na laana, unategemea utaishije? Haleluya. Kwa hiyo mahali hapo nataka tuombe, tuiondoe, tuombe kwanza rehema kwa ajili ya roho hii ya ukiwa. Mahali wewe unajua nazungumza na nani, unaelewa ni mahali gani ambapo pana ukiwa katikati ya safari ya maisha yako. Ikiwa ni kazini, omba toba kwa ajili ya kazi yako. Ikiwa ni kwa watoto wako hawafaulu au dada zako hawawezi kufanya sawasawa na jinsi unavyotaka kulisomesha kusudi kwenye ukoo, kwenye familia, omba ukiwa upate kuondoka. Wewe ndiyo unayetegemewa. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa ni kwenye hata kanisani hapa, inawezekana kuna hali fulani ya ukame ambao hata mkijaribu kupita unaona mnatumia nguvu nyingi mno kiasi kwamba mkono wa Bwana unaona haupo kutunyanyua. Haleluya. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie hivi, kwa hiyo hiyo roho ya ukiwa ikivamia watoto wako, hata hawawezi kuolewa, hata wakipendwa wanapendwa pendwa, sio kupendwa. Haleluya. Yaani watu wanakuwa na mashaka nao kwa sababu ya hiyo roho ikivamia ni hatari sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mahali palipo na ukiwa, anakwambia patakuwa hapafai kukaliwa na watu, hata wanyama hawawezi kuzaliana. Kuna mahali hata ungenunua kuku 100 nakuta kesho viko vitatu. Haleluya. Mahali hapo ukiwa unafungua duka, shelfu zimejaa, unaanza kuona mwenyewe panabaki wazi, ulichonunua hamna. Unaona kuna baki wazi, ulichonunua hamna. Ukiwa mahali hapo hapakaliwi na watu, yanaishi majini, vitu visivyoonekana ndio vinaishi. Mahali hapo panategemea damu ya Yesu ipate kusimama ili kuliondoa agano lililoleta ukiwa mahali hapo, ili kuondoa dhambi inayodhulumu mahali hapo. Panahitaji damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo wewe unajua ukiwa umevamia wapi. Inawezekana watoto wako wamesoma, wamefaulu, lakini yani wamesoma, wamemaliza kabisa na vyeti wanavyo, wana PhD kabisa, ila hana kazi. Wana mahali unaponitazama, una vyeti vimejaa lakini kazi hamna. Na unafanya shughuli nyingi kubwa nzito, lakini mahali unapoishi kwenda kuketisha hiyo biashara pana ukiwa. Panahitaji usimame kwenye kona fulani, aise, kuondoa hiyo roho ya ukiwa. Pasipo magoti haiwezi kuondoka, waganga hawawezi. Ndio wao ambao watu hawajaamini waliosimamisha hayo mambo, Mungu akaleta, akachukia mahali hapo, akapachukia. Haleluya. Kwa hiyo hiyo roho ya ukiwa ndiyo tunayoshughulika nayo kwanza, ili tuendelee na somo letu. Naomba tusimame. Sijui ni nani namtia wivu namna hii, anaona kitu gani? Sijajua unaona nini. Hata kama ni kanisani hapa, omba roho ya ukiwa iondoke, na ni kwa kutumia toba na damu ya mwanakondoo. Ndiyo ikishuka katika madhabahu inatema vitu vyake, ikishuka katika marango watu wanang'ang'ania. Hata ikiwa ni Jumamosi wanauliza, hivi leo ni Jumapili? Kumbe ni Jumamosi. Kwa nini? Pana kitu kinavuta watu, kuna kitu kinavuta, mafuta yanawavuta watu. Haleluya. Ukiwa ukiondoka, hata kabla hujamaliza kuongea kunainuka mtu akumalizia uongee, umalizie. Yaani anakusaidia mwenyewe. Nini mahali hapa hapa na ukiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo omba toba mbele za Bwana kwa sababu ya uovu. Anasema ndio maana ukiwa umeingia. Hata leo ndivyo Biblia inavyosema. Hata leo ukiwa umeingia, umevamia mahali, watu waone kinachoendelea. Yaani watu hawaoni. Unakaa mahali hapa, hata kupata watoto ni gharama. Wengi wanapatia watoto kwa waganga, wengine hata kuzaa kwao ni kwa visu vingi sana. Mahali hapo sio pa kuzaa, umekaa tu, mnalazimisha kuzaa kwa sababu pana ukiwa. Anakuambia hakuna vitu vitakavyozaliana. Mimi sijui ni wapi. Tumbo hilo La hili lipo pia la kiroho, lipo pia la mikono yako, kazi za mikono. Ninapoonyesha tumbo, yani kazi zako zinapozaa ni tumbo lako lile linazaa la kile unachotamani kizaliwe. Nini kama pana ukiwa hakiwezi kuzaliwa? Ebu omba ili uanze kuzaa. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Umetuona Bwana, umeona wakina mama hawa, umemwona baba huyu, umeona watoto wake, umeona kazi za mikono yetu, jinsi ukiwa ulivyoingia. Hey Yesu Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe anayeweza kusamehe. Tumekuja mbele zako, tunaomba toba. Omba toba mbele za Bwana kwa sababu ya watu waliotangulia. Kuna watoto wetu wanasoma hata kazi hawana. Kuna biashara tunafanya hazizai matunda. Hey Yesu, kuna safari tulifunga tumeahirisha mpaka leo hatujaenda. Kuna vitu tulivipanga hatujakamilisha mpaka leo. Kuna viwanja tulinunua hatujajenga mpaka leo, kwa sababu ya ile roho ya ukiwa inadhulumu, inatuzuia. Bwana, wazazi wetu tunaona tu wamekaliwa na ukiwa, koo zetu zimekaliwa na ukiwa, makabila yetu yamekaliwa na ukiwa, kanisa letu Bwana limekaliwa na ukiwa. Mahali popote Yesu, tunaomba toba kwa sababu ya ukiwa, mahali kwenye masoko yetu, mahali huko mashambani kwetu, mahali huko kwenye nyumba zetu, mahali huko kwenye familia zetu, mahali huko masokoni, ukiwa Bwana, tunaomba kwa damu yako, damu yako ya msalaba, tuondole roho ya ukiwa, tuondole roho ya ukiwa. Yesu, tunaomba toba, tunaomba toba kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, hata kule nyumbani, hata kule kijijini, hata kule mjini, hata kule kwa wazazi, roho ya ukiwa, tuondole roho ya ukiwa, tuondole roho ya ukiwa. Tumeshuka kwako, omba mbele za Bwana, mpazie Bwana sauti, mpazie Bwana sauti. Hiyo roho ya ukiwa, roho ya ukiwa, hata safari zimekufa, hata watu wametusahau, nyumba zimesahaulika, hata biashara zimesahaulika kwa sababu ya hiyo roho, hiyo roho ya ukiwa. Omba mbele za Bwana. Mungu, tumekuja kwako, tumekuja kwako, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba toba. Ondoa hiyo roho ya ukiwa kwa watoto wako, roho ya ukiwa ya kusahauliwa, roho ya kusahauliwa. Umesahauliwa mno, umesahauliwa mno. Hiyo roho ya kusahauliwa, roho ya kusahauliwa ni roho ya ukiwa. Ondoa roho ya ukiwa kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako. Ondoa roho ya ukiwa, roho ya ukiwa tunaiondoa kwa damu ya Yesu. Kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu tunaondoa roho ya ukiwa, tunaondoa roho ya ukiwa kwenye hii madhabahu. Roho ya ukiwa tunaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya ukiwa inayoleta ukame, roho ya ukiwa inayoleta ukame, roho ya ukiwa inayoleta roho ya kusahauliwa, roho ya kusahauliwa, roho ya kusahauliwa kwa watoto wangu, roho ya kusahauliwa. Hata wengine wamepeleka kutafuta kazi, wamesahauliwa, hata barua zao zimesahauliwa. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho katika mji huu, katika mji huu, katika mji huu. Ondoa hiyo roho, roho ya ukiwa katika jiji hili. Ondoa hiyo roho, hiyo roho mahali popote. Tunaiachilia damu, tunaiachilia damu, tunaiachilia damu, damu ya Yesu. Ondoa hiyo roho, ondoa kwenye nyumba yako roho ya kusahauliwa. Hata wageni wamesahau, hata kukutembelea wamesahau. Ondoa hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo. Ondoa hiyo roho, endelea kuondoa hiyo roho. Ni mbaya, Ndio iliyokufanya uwe mahali hapo ulipo. Hiyo roho ikikamata watoto wanasahauliwa, ikikamata ndoa inasahauliwa, nyumba hata watu hawatembelei. Hiyo roho kwenye hii madhabahu, ondoa hiyo roho ya kusahauliwa, roho ya kusahauliwa kwa watoto wako, watoto wako kwenye nyumba yako, kwenye hilo soko unalofanyia biashara, hilo soko, ondoa roho ya ukiwa, roho ya ukiwa, roho ya ukiwa, hiyo ndoe eneo lako unalitazama mwenyewe, lile eneo lako, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye lile shamba, kwenye lile shamba linalozaa mapooza kwa sababu ya hiyo roho. Tuma damu, tuma damu, tuma damu kila kona, kila kona, damu ya Yesu kwenye hii ardhi ya mji wa Nzovwe, kwenye hii ardhi ya jiji la Mbeya, kwenye hii ardhi ya nchi yetu, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho kwa vijana iliyowakamata, hawaoni milango kwa sababu ya kila eneo wanaloishi kuna ukame wa hiyo roho, roho ya ukiwa, roho ya ukiwa tunaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Sante Yesu, sante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana wa majeshi, sante Mungu, sante Mungu kwa kutufungua. Mwambie Bwana asante kwa kutuweka huru. Sante Bwana Yesu Mtakatifu. Naomba uketi, naomba uketi, kuna mambo mengine yanakwenda. Naomba uketi. Hicho unachoona unabeba ndani yako, Mungu yuko kushughulika na wewe. Unachokiona kinakaa ndani sasa kinakutia. Inawezekana unaona kitu kikubwa, lakini nakwambia mzigo ni kwa ajili ya hiki nilichokuambia. Mungu amenituma nikubebeshe hiki kitu, nami nakutangazia katika hii madhabahu, roho ya ukiwa sio fungu lako. Roho ya ukiwa, roho ya ukiwa sio fungu la maisha yako, sio fungu la watoto wako tena, sio fungu la kazi yako tena, sio fungu la tumbo lako tena. Kuanzia leo utazaa, kuanzia leo utaona matunda, kuanzia leo unatoka chini kwenda juu. Haleluya. Si kwako tu, kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa dada zako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye nchi yako, popote utakapoingia. Naona watu walioshinda, naona watu waliovuka, naona watu wanaopokea, naona watu wanazaa matunda, naona watu wanahubiri, naona watu wanafanya kazi zao wenyewe, naona watu wanafanya kazi zao wao wenyewe, watoto wao wanapata kazi wao wenyewe. Rapasaka. Naona watu wanatoka chini kwenda juu, kwenda juu. Ukiwa umeondoka na hauna mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Naomba utulie sasa. Mungu yuko hapa. Naziona nguvu za Bwana zimeshuka. Mahali hapa yuko Mungu. Haleluya. Naomba mtulie katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Haya maombi hatujaishia hapa. Wewe unajua, ukirudi nyumbani, nimekwambia hata ile ajenda ya asubuhi usiache kuomba. Hivi nimekuwa na kufungua macho kidogo, nisema kila mmoja ataona tu. Yaani ukifika mahali utakuwa unaona kwamba kumbe alichokuwa anasema mtumishi ndio hiki. Haleluya. Haleluya. Watu wanakusahau. Kuanzia leo hawatakusahau. Wanaanza kukukumbuka. Haleluya. Hata vitu ulivyokuwa umeviweka pembeni, wewe ulijua sio biashara itakuwa biashara tu. Ulijua sio kazi itakuwa kazi tu. Nini? Kwa sababu vitu vikikumbukwa, yaani hata kile unasema bwana hiki nitajitahidi tu kitafanya tu. Hiki wewe nipe tu, wewe niambie shilingi ngapi? Haleluya. Nini? Mkono wa Bwana umeshaanza kufanya kazi. Haleluya. Utaendelea kuombea ukienda nyumbani. Roho ya ukiwa wewe nimekuonesha, nimekufungua macho. Utaendelea kuomba, lakini nimekutangazia kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu ni Mungu yuko hapa, ya kwamba umeshinda Kuja tu hapa ni sadaka, umeshinda. Haleluya. Tunachokwenda hapa, tulikuwa tunaomba kwa ajili ya maroho hayo ya ukiwa, lakini tutashughulika hatua nyingine na agano, mapatano. Tunakwenda kushughulika na mapatano yoyote mabaya kwa damu. Haleluya. Ndipo nataka nikuoneshe patano lolote. Ukiona kuna hali ya kupatana, ni kwamba upande wa pili, yani ambao unapatana kutengeneza jambo, upande wa pili una jambo la kufanya na upande mwingine una jambo la kufanya, kwamba wewe utafanya jambo hili na mimi nitafanya hili, ili kulikamilisha lile neno katikati ya kile ambacho mnapatana. Haleluya. Kwa hiyo kuna mahali ambapo panahitaji damu ingilie kati ili agano lipate kuvunjika, yani patano, yani makubaliano. Kuna makubaliano ya wewe kuishi hivyo ulivyo. Kuna makubaliano ya mahali unapoona pakae vile vile unavyopaona. Kuna makubaliano. Haleluya. Yani agano, ninapokuambia agano, nikusomee Biblia kwanza usikie. Agano, nguvu ya agano, usipolivunja agano mahali ulipo unaweza usielewe. Kwa hiyo kuna maagano mengine ambayo lazima likuingize na wewe utake usitake. Nikupe mfano, yule mama kahaba ambaye Biblia inasema habari zake, yule Rahabu kahaba. Rahabu aliwatoa wale wapelelezi, akawatunza, akawaficha, alafu akawashushia upande wa pili, yani kuhakikisha anatoa kama sadaka na kuhakikisha anafanya patano na wale watu. Akasema, kabla sijawatendea jambo hili, ninaomba mniambie, dada yangu atakuwa hai, kaka yangu atakuwa hai, mama yangu atakuwa hai, na ndugu zangu watakuwa hai kutoka tumbo moja? Muniambie, muniapie tena kiapo. Haleluya. Anawaambia wale wapelelezi. Haleluya. Wakamwambia ni kweli itakuwa hivyo. Akasema niapieni. Kwa aliwaingiza watu ambao hawakuwepo mahali hapo. Na ndivyo uelewe kwamba kuna watu wanakwenda mahali wanakaa kwamba mji huu tunataka uwe namna hii, wanatoa na sadaka. Kwa hiyo niliwaonyesha Ezekiel 21, 21 mpaka 20 na ngapi? 24. Tuliona pale kuna mtu, Biblia inasema mfalme wa Yerusalemu alikwenda penye njia panda. Alipofika penye njia panda akatamka maneno, akaitazama na sadaka, akapiga kelele huku na huku, akatazama, akasema maneno yake aliyotamka, akasema hivi, maneno haya yawe hivi sawa sawa na jinsi nilivyonena kwa watu hao ambao nimeapa kiapo hiki juu yao. Anaondoka. Unafikiri alikuwa anawapia kina nani? Watu wa mji huo. Sasa wewe unafikiri sio rahisi mtu akisimama pale akatoa sadaka, akachinja, akasema maneno, akafanya agano lake, alafu akarudi nyumbani? Ni rahisi tu kuanza kuishi hivyo. Haleluya. Maisha aliyotamka. Kwa hiyo hilo agano linaweza likawafuatilia na watu wengine. Soma kitabu cha Kumbukumbu 29 mstari wa 14. Tunakwenda kulivunja agano. Agano lolote, agano yani patano. Haleluya. Kuna mapatano ambayo adui, mengine ni ya kulisi maagano, mengine ni ya wewe mwenyewe hujui. Haleluya. Kwa kuna maagano. Biblia inasema hivi, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ni kidogo tu, lakini ni kitu ambacho kitakusaidia. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, wala sifanyi na ninyi peke yenu agano hili na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa na sisi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi hivi leo, nafanya agano na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno nenda kinyume chake. Hili agano lilikuwa ni la Mungu.
Lakini uelewe kama Biblia inanena neno hili, wako ambao wameiga mambo yote haya na yanafanya kazi na kwa uaminifu kwa miungu yao na yanafanya kazi. Kwa hiyo hayo maagano ni lazima tuyafute na kuyabatilisha. Na unapolivunja hili agano, unalivunja agano kwako wewe na kwa watu wengine pia na kwa ndugu zako hata wasiokuwepo hapa. Kama Biblia inasema una uwezo, yani anasema ninalifanya agano hili hapa kwa wote wanaokanyaga kwenye huu mji na kwa wote walioko hapa na hata ambao hawapo, agano hili tunawaingiza. Haleluya. Kwa hiyo katika agano hili tunakwenda kulivunja kwao sasa, ambao waliingizwa wawepo wasiwepo, huko waliko mbali ama jirani, agano hili linapokwenda kulivunja likavunjike na kwao na kwetu pia. Haleluya. Kwa hiyo utatumia nini? Ebrania 9 mstari wa 20. Ebrania 9 mstari wa 20. Ebrania 9 mstari wa 20. Ebrania 9:20. Kisha tuombe tuondoke. Akasema hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la mauti. Hakuna agano. Katika kumwaga damu hakuna agano, yaani pasipo kumwaga damu. Kwa hiyo hii damu ndiyo inayolivunja agano, na hii damu ndiyo inayounganisha nini? Agano, na ndio sadaka ya mwisho. Na ndio maana hata watu wanaotoka kafara wanasema tunataka damu. Ukitaka kuondoa hii mkosi huu tunataka damu. Ukitaka kutengeneza mahali hapa lazima uchinje, tunataka damu. Yaani agano lote nakamilisha kwa damu, si kwa Mungu huyu wala si kwa Mungu mwingine. Damu. Ndio maana watu wanafuatilia kuchinja kitu. Nini? Kitu kikichinjwa damu ikimwagika kuna agano linafanyika. Ndio maana hata kama alichinjwa kuku mmoja tu, ndoa ikafungwa, na kwambia kuiachanisha, ila alikuwa ni kuku wa shilingi 7,000. Haleluya. Achanisha hiyo ndoa uniambie. Hata usitoe vitu vingine, yule ya kuchinja yule kuku. Gharama yake pana gharama. Hata mtu akiachana anakuwa anaishi Tunduma, anaishi Dar es Salaam, lakini wanaishi pamoja. Agano. Kwa hiyo patano la namna yoyote tunakwenda kulivunja kutumia hii damu ya Yesu. Haleluya. Nikwambie sasa kitu kingine, Ebrania 9:16. Labda hapo unaweza ukanielewa vizuri. Turudi pale kwenye 16. Maana agano la urithi lilipo. Sikia neno vizuri, unaelewa vizuri. Usipoelewa vizuri nitakufafanulia vizuri. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Yaani na maana maisha yako yanakuwa katikati ya yeye yule ambaye amelifanya agano. Yaani anakufuatilia, maana yeye ndiye aliyefanya agano la wewe uishije. Wewe ndiye aliyefanya agano, wewe uweje. Yaani na maana kuwa mikononi mwake. Yaani mauti yako. Ndio maana mtu akienda kwa mganga akajiungamanisha naye, yaani moyo wake wote unakuwa kule, na mganga anaweza kumtisha akasema unacheza na mimi, naweza nikakuondoa leo. Kwa nini? Si amefanya agano na yeye? Anaweza kumuondoa, maana maisha yake amejiungamanisha, si ndio? Kwa hiyo yani hapa sisi hapa ndipo tumeunganisha roho zetu, hapa ndipo lilipo agano letu hapa. Kwa hiyo hatima ya maisha yetu iko hapa. Mungu akisema leo hii nakuondoa, na kuondoa, maana agano liko hapa. Kwa hiyo uelewe kwamba agano lilipo ndipo na mauti yako ilipo. Yaani agano lako, yule mtu anayekuwa kwa mganga ambaye anafanya mambo yake kwa uganga, hata unaponisikiza na kunitazama, maisha yako umeyashikiza kwa mganga, anaweza kukuondoa dakika yoyote kwa sababu umefanya agano naye. Yaani agano lako lilipo ndipo na mauti yako ilipo.
Uko mikononi mwake. Mganga anaweza kukulimoti dakika yoyote, na ndivyo unavyoweza kufanyiwa wewe unayetegemea mganga. Haleluya. Naomba tusimame. Na kusafisha ina maana unaweza ukaondoa uchafu ukabaki mahali pakawa safi. Ina maana unatenganisha. Tunapoachilia ili agano la leo, tunavunja maagano mengine yoyote, tunaunganisha maagano ambayo yalikuwa yameshafanya nini, ambayo yalikuwa tumetenganishwa nayo kwa agano lile lililokuwa limechukua nafasi. Hatujui ni wapi, kila mmoja anajua ni mahali gani. Agano linalokutesa, agano sumbufu, agano patano lote, liwe la kulishi, liwe la familia, liwe la ukoo, liwe la mji, maagano hata yoyote ambayo wanapatana mataifa na taifa letu, wanapatana mkoa na mkoa wetu, maadamu ni agano lisilo la Mungu aliye hai, lisilo la Mungu aliye hai, aliyemtoa Yesu akafa akafufuka, agano livunjike. Nataka nikwambie, tukisimama mahali hapa nakwambia agano, hata kama agano la huko magharibi na nchi yetu linavunjika, hata kama limejificha kuzimu linavunjika, hata kama yako mambo yanatengeneza watoto wetu waolewe wanaume kwa wanaume yanavunjika, wanawake kwa wanawake yanavunjika. Madamu agano lolote hata kama liko kuzimu, tukilitaja jina la Yesu linavunjika. Hakuna awezaye kulivunja agano lolote. Kila jambo linaloendelea ni maagano. Agano katika mji wa Mbeya la kuzimu tunalivunja. Agano lolote katika mkoa huu na katika mji, hata mahali hapa tulipokanyaga, agano lolote ambalo lina connection na kuzimu, lililo na connection na nguvu za kuzimu, hata maagano na wachungaji wa kipepo katika nchi yetu wanaounganisha watu na nguvu za kuzimu, tunakwenda kuvunja. Wanaowapoteza watu na wanaounganisha watu na maroho ya shetani, maroho ya Yezebeli lazima yavunjike. Maroho yoyote ya kiburi ambayo wanayapandikiza lazima yavunjike. Hebu mpazie Bwana sauti. Tunalivunja agano la kila namna, tunavunja kila aina ya agano. Agano lolote linalofanya mawasiliano ili kuharibu familia yetu, familia ya nchi yetu, kuharibu viongozi, kuharibu taifa hili, agano lolote ambalo limetumwa popote, agano la kila namna kwenye hili kanisa ambalo liko kinyume na madhabahu, tunaliharibu, tunalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe endelea tu kulitaja jina la Yesu, kuitaja damu ya Yesu. Wewe taja damu ya Yesu, mashuleni damu ya Yesu, makanisani damu ya Yesu, huko hospitalini damu ya Yesu, huko nyumbani damu ya Yesu, hata huko Ikulu tuma damu ya Yesu, ofisi zote za nchi yetu tuma damu ya Yesu. Haribu maagano, haribu maagano, agano lolote la kutoa makafara katika barabara yetu ya Zambia kwenda Tanzania, tunaomba na kuachilia damu. Tunavunja maagano, maagano ya ajali, maagano ya ajali ya kutoa kafara, maagano yoyote, kila aina ya agano, kila aina ya patano, maagano ya kuzimu na mahali hapa tunayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aina ya agano, kila aina ya agano tunavunja, kila aina ya mapatano, mapatano yoyote ya nguvu za kuzimu, mapatano yoyote yanayoharibu vijana, yanayoharibu mabinti, yanayoharibu ndoa, yanayovuruga mipango, maagano yoyote yanayoharibu familia, yanayoharibu wachungaji, maagano ya kuzimu yanayowatumikisha watoto wetu, maagano ya tamaa, maagano ya uharibifu wa kila namna, maagano yoyote ya roho za Yezebeli, maagano yoyote ya roho za Yezebeli, maagano yoyote ya maroho ya kuzimu, maroho yoyote, maroho ya ushoga, maagano yoyote ya maroho ya ushoga tunayavunja. Wewe yavunja tu, wewe yavunja tu, wewe yavunja tu kwa jina la Yesu. Hayawezi kuvumilia maagano yoyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunayavunja kwenye hii ardhi. Ardhi sikia, maagano yoyote kwenye hii ardhi tunayaondoa kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu. Maagano yoyote kwa watoto wetu, kwa watoto wangu, kwa watoto wetu, kwenye kizazi hiki tunayavunja maagano yoyote, maagano yoyote, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya magonjwa, maagano yoyote walioyarupia, walioyaruhusu kwenye afya za watu, maroho yoyote, maagano yoyote, mapatano yoyote, mapatano yoyote ya nguvu za kuzimu, nguvu za shetani zilizotumwa ili kuangamiza kanisa, zilizotumwa kuangamiza afya za watu, zilizotumwa kuangamiza elimu za watu, zilizotumwa kuangamiza watu, maagano ya mauti, maagano ya mauti tunayaondoa kwa damu, tunaondoa kwa damu kwenye familia zetu, kwenye ukoo wako, kwenye ukoo wako, vunja agano la mauti. Kuna watu ambao makaburi yamepangwa ya kwamba atafuata huyu, ya kwamba atafuata huyu. Vunja hayo maagano, vunja hayo maagano, maagano ya mauti, maagano ya mauti waliopatana na watu waliokufa zamani, maagano yoyote ya nguvu za wafu, maagano yoyote ya nguvu za kuzimu na roho ya mauti, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho. Hayo ni maagano, hayo ni maagano ya kwamba watu watakufa, ya kwamba watu watakufa kwenye ukoo wako. Hayo maagano ya kufa kufa, maagano ya mauti na yavunja kwenye ukoo huu, kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye kanisa hili, kwa wachungaji wangu, kwa watumishi wangu. Maroho ya mauti, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, hiyo roho, hiyo maagano, ni maagano yote, vunja maagano, kila agano, kila aina ya agano, kila aina ya agano katika jiji la Mbeya tunalivunja hilo agano kwenye jiji la Mbeya. Maagano yoyote ya tamaa, ya watoto wetu kuwaka tamaa, ya watoto wetu kuchanganyikiwa, maagano ya kuchanganyikiwa, maagano ya kuchanganyikiwa tunayavunja vunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye malango, barabarani, njia panda, masokoni, mashambani, madhabahuni, damu ya Yesu. Tunavunja maagano ya nguvu za kuzimu kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Maagano yoyote ya kwamba watu wasipate kazi, maagano yoyote ya kwamba watu waugue na kuumwa, maagano yoyote ya kwamba watu wajute maisha yao, vunja hayo, vunja hayo. Tunavunja maagano kwa jina la Yesu kwenye hii madhabahu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Vunja kila madhabahu, vunja kila madhabahu, madhabahu zozote za nguvu za giza, madhabahu zozote za nguvu za giza tunazivunja hizo, tunazivunja hizo, tunazivunja hizo, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu tunazivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwaga damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu yenye nguvu tunatangaza ushindi kwa damu ya Yesu. Tunakuinua Baba, tunakuinua Mungu peke yako unayeweza, Mfalme, e Mungu uliye hai, e Yesu, tunakushukuru, asante kwa kuwa damu yako imetuondolea mitandao ya kuzimu. Tunaikata mitandao, tunaikata mitandao, tunaikata mitandao, tunaikata mitandao, tunaikata mitandao, mitandao yote, mitandao yote, mawasiliano yao, mawasiliano yao, mawasiliano yao, tunaharibu mawasiliano kwa damu ya Yesu. Mawasiliano yao wanayofanya na madhabahu zao tunaharibu, tunaharibu. Hebu vuruga, hebu vuruga, sema vuruga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika ulimwengu wa roho mambo yanaharibika, mambo yanaharibika, mambo yanaharibika kwenye ukoo wako, kwa dada zako, mama zako, kaka zako, kwa watoto wako, kwenye familia yako, mambo ya shetani yanaharibika, yameharibika, haribika kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu. Tunalisimamisha agano, simamisha kusudi la Mungu, tunasimamisha kusudi mahali hapa, tunalisimamisha kusudi Kwenye nchi yetu, tunalisimamisha kusudi kwenye taifa letu, tunasimamisha kusudi kwenye huduma, kwa watumishi, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumi. Tunasimamisha kusudi, tunasimamisha kusudi lako mahali hapa, tunasimamisha kusudi lako mahali hapa, tunasimamisha kusudi lako mahali hapa kwa damu ya Yesu. Tunasimamisha kusudi lako mahali hapa, tunasimamisha kusudi lako mahali hapa, katika jiji hili, katika mji huu, katika nchi hii, tunasimamisha kusudi lako mahali hapa. Kwa viongozi tunasimamisha kusudi lako lipate kusimama. Tunasimamisha kusudi lako kwa wachungaji uliowaamini, tunasimamisha kusudi lako kwa mitume uliowaamini, tunasimamisha kusudi lako kwa manabii, kwa walimu, kwa wazee wa kanisa. Kusudi lako lisimame kwa mitume, kwa manabii, kwa wachungaji. Kusudi la shetani linyamaze kimya, kusudi la adui linyamaze kimya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunasimamisha afya kwa watu wako. Kusudi la magonjwa linyamaze, afya isimame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu liye hai, tunakutukuza. Sante Bwana Yesu. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Bwana wa majeshi, hakuna Mungu kama wewe. Sante Bwana wa majeshi, sante Yesu, sante Mungu, sante Mungu. Mungu kama wewe hayupo. Mungu kama wewe hayupo, hayupo,
Wewe
hayupo.
Mungu kama wewe hayupo.
Oh, rikarabasaka. Hori masikaribasaka. Lipo ikarabasaka.
Mungu kama wewe hayupo.
Yes.
Mungu kama wewe hayupo.
Hayupo. Hayupo.
Mungu kama wewe hayupo.
Anayejibu maombi.
Anayejibu maombi hayupo. Anayejibu maombi hayupo. Sijaona kama wewe Bwana.
Niko takatifu, mtakatifu, unayejibu maombi, unayefungua vifungo.
Wewe unayejibu maombi yetu Yesu. Wewe unajibu haja za mioyo yetu. Hayupo kama wewe.
Niko, niko Yesu, hakuna kama wewe Baba,
Hayupo. Mungu kama wewe Yesu hayupo.
hakuna, hayupo aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Baba mtakatifu.
Tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni kila kitu maishani mwetu. Riko sakaramandarabasa. Sante Bwana kwa nguvu zako mahali hapa. Iko siamata, iko siamata. Mungu,
Yesu, hakuna Mungu mwingine, wewe ni Mungu peke yako, hatujaona Mungu mwingine.
Mungu kama wewe hayupo.
Sante kwa kujibu maombi. Hayupo, Hayupo Mungu mwingine, hayupo aliye kama wewe, hayupo, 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 hayupo hata wa kufananishwa na wewe, hayupo wa kulingana na wewe, hayupo.
Hayupo wa kufananishwa na wewe. Sijaona jemedari mkuu kama wewe. Yes Lord, yes Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Tunaimba sifa zako tukisema wastahili.
Mungu wangu,